Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na DC Mwijaku ameweza bwana kuona kitu kinachoendelea kati ya Manara pamoja na Dulla Makabila. Sasa hivi tunaona Dulla Makabila yuko kwenye mahusiano na kipenzi chake ambaye ni RUSHAYNA, na Manara yuko na mwanamke wake ambaye ni mwanadada Zailisa. Kwa hiyo hapo manake ni sijui wamefanyaje jamani, wamebadilishana. Ya RUSHAYNA akaenda kwa Dulla, mwanamke wa Dulla akaenda kwa Haji Manara. Mambo ni mazito kweli kweli. Nataka niwapitishe hapa kwenye kitu ambacho kaweza kukiandika Mwijaku. Kuna hii ya kwanza ambayo aliandika fakti, adui ibilisi anaposhindwa. By the way amemposti Zailisa pamoja na Haji Manara na kusema adui au ibilisi anaposhindwa kushawishi kujiunga naye hutumia uongo. Mke wa Potifa aliposhindwa kumshawishi kijakazi Yusufu alale naye, walimsingizia kuwa alitaka kumbaka. Mafarisayo walivyoshindwa kumtrap Yesu Kristo walitumia uongo mbele ya Pilato. Serikali ya kibaguzi ya makaburu wa Afrika Kusini walivyoshindwa kumnyamazisha Mandela, walitumia kila mbinu ya uongo na kumsingizia na kumpeleka gerezani. Adui hutumia uongo wote ule kwa wale wote alioshindwa kuwapata. Uongo au kusingizia ni silaha ya pekee ya shetani kwa wale aliowashindwa kuwapata. False accusation ni dalili kwamba umefanikiwa kumkabiri adui. Anasema kwamba ila adui anapotumia uongo kukusingizia na unapokabiliana na kila hali ya shida, usikate tamaa, jipe moyo, cheza kwa furaha. Anasema upo katika payroll ijayo ya Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba and you are due for promotion. Anasema usipigane na adui yako kwa silaha kubwa. Focus, focus, focus. So hapa manake amemwandikia Zailisa kwamba bwana huyu Dulla Makabila anatumia uongo kutaka kumvuruga Zailisa. Lakini Zailisa naambiwa na Mwijaku kwamba bwana pigana, kuwa na focus, jua kabisa kuwa shetani yupo katika mbinu zake. Unapoanza kusingiziwa mara hujui kupika, mara sijui ulikuwa unaomba 800,000 ndipo utoe tendo, manake hivyo jua shetani yupo kwenye kazi yake. Zailisa alikuja kumshukuru Mwijaku. Sasa amekuja tena kuposti hapa picha ya Haji Manara pamoja na picha ya Dulla Makabila, alafu na kuandika kwamba dhamira yangu katika maisha sio kufurahia maisha, lakini kusaidia wengine kuhusu furaha ya maisha yao. Utu ndio lugha pekee ambayo kiziwi anasikia, kipofu anaona, mwenye ukoma anahisi na bubu anaizungumza. Kama kila mmoja wetu atatenda wema kwa mtu yeyote na kupata asante tatu kwa siku, basi tunakuwa tumekamilisha lengo la utu na kuifanya dunia sehemu nzuri ya kuishi. Nyakati hizi watu wengi sana ila kuna watu wengi sana ila binadamu ni wachache sana. Albert Einstein alipata kusema kuwa ninapenda ubinadamu lakini nawachukia wanadamu. Unajua hekima yake? Anasema Waefeso 4 mstari wa 2 na kuendelea, unasema muwe wanyenyekevu, wapole, wenye subira, mkivumiliana ninyi kwa ninyi katika upendo. Wenye upendo wamebarikiwa. Pendaneni ndugu zangu, msifikie huko. Unaona bwana. So huu ni ujumbe ambao kaweza kuandika akamwandikia Dulla Makabila pamoja na Haji Manara kwamba bwana wasifikie huko kutaka kukomoana. Kutaka kukomoana kwa namna yoyote ile, kama ambavyo watu wanasema kuwa Dulla Makabila anachokifanya ni kumkomoa Haji Manara. Kwamba bwana anaamua kutoka na ex wa Haji Manara ili mradi tu kuweza kumkomoa Haji Manara.
Lakini pia tunakumbuka ile issue ya kwamba Haji Manara alimpeleka polisi Dulla Makabila, japo Haji Manara alikataa na kusema kwamba hapana, sio yeye, wanamsingizia. Unaona bwana, so Mwijaku anasema jamani, msifikie huko kwa sababu wanapoelekea sasa ni kubaya. Wanapoelekea ni kubaya, watakomoana komoana hivi mpaka lini? Na by the way pia watu wengine wanamlaumu sana RUSHAYNA kwamba amekubali vipi kutumika katika vita ya kumkomoa ex. Unaona bwana, kumkomoa ex wake, watu wanamuona kama RUSHAYNA hajitambui. Watu wanamuona kama RUSHAYNA hayuko sawa kwa sababu anatumika vipi kumkomoa ex, mwanaume ambaye alishamvua nguo za ndani wakalala wote na nini, watu wanasema si wa kushindana naye. Umenipata vizuri kwamba bwana si wa kushindana naye. Huyu hapa akaja akasema kwamba yule ni mzee alafu anataka kushindana na vijana. Anasema kwamba Pele limepata mkunaji. Anasema Dulla mkune huyo mzee, kwa sababu kwamba mzee asiyejiheshimu pumbavu zake anataka kuchezea watching za Wanted. Huyu akaja akasema pia kwamba kushindana bila pesa ni ujinga. Kwa sababu kwamba sasa kama ni ujinga, mbona wenye pesa yamemshinda? Mbona mwenye pesa yamemshinda? Yakaja akasema kwamba anayelalamika si Manara kufungua mashitaka au mwenzetu uelewi lugha. Yakaja akasema pia kwamba kwa hiyo hapo nani anaumia? Kwa nini anaongea maneno mengi? Kwani bado anamtaka? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hii bato asia na hela mwisho wa siku ndo atakayeumia. Huyu akaja akasema Mwijaku baada ya kujenga ghorofa umeanza kuwa na hekima kama za kina GSM tayari. Anasema kwamba na tayari uko nazo. Kwa sababu kwamba babu chagua upande, usituzungushe kwa maneno, ni timu Dulla au timu Mzungu? Kwa sababu hayo wanaoyafanya walai hayana ugeni, kila mtu yashamfika. Kupokonywa mpenzi na kila mtu ana namna yake kwenye kulipambania penzi lake, ila hili la kupelekana polisi ni ushamba.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.